Asante sana kwa kuungana na MC Goodluck. Leo tumekuja kwa street na kwa street leo tunataka tupate maono. Unajua watu wengi wanasema wako sawa, alafu wengine wanasema wako mbaya. Sio, nataka leo niulizeko huyu mzee leo atuambieko anaishi namna gani katika hii Kenya yetu. Habari yako mzee?
Mzuri sana bwana.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Sisi, Bwana Sisi, double C.
Dabosi ndio jina yako?
Double C. Hiyo ndio jina yangu.
Sasa nilikuwa nataka utuambieko. Hii Kenya unaona iko namna gani?
Hii Kenya iko 50-50.
Ah?
Kwa sababu saa ingine kuna duka ingine inaongeza unga, ingine inaangusha. Kama mimi juzi, si nimeenda kununua unga hapa. Si mbali, pale mbele.
Wapi?
Sasa nikapatanga huko unga wameweka 200, ile mfuko ndogo.
Yaani umeenda kununua unga alafu ukauziwa pesa ngapi?
Na nikauziwa shilingi 250.
Sasa wewe ungeambia nini serikali?
Sasa mimi kitu naambia serikali waendelee kuangusha bei ya fertilizer, ndio at least tukipanda hizi mahindi unga itateremuka automatically, kwa sababu kuna mtu mwingine anapata ako mshahara hata 100 kwa siku, analipwa 100.
Yes. Unga.
Kiingia hapa kwa hoteli kuna watu wanalipwa hata shilingi 200 na mwingine 100. Sasa ukinunua unga inabidi utembee mguu mguu.
Sasa nataka niulize wewe mzee. Wewe mzee. Bado hii nimesikia Linda Mama imetolewa.
Ehe.
Linda Mama imetolewa.
Ehe.
Sasa wewe mzee ungesema nini?
Sasa mimi nataka kusema hiyo ni makosa sana kutoa Linda Mama, kwa sababu sasa hiyo pesa yenye ilikuwa inatolewa na serikali ya kwa mama kujifungua, sasa saa hii wataenda kuchangisha wapi ndio mtu aende kujifungua kwa hospitali?
Sasa
Ilikuwa inasaidia sana Linda Mama. Tunaambia serikali warudishe hiyo Linda Mama.
Serikali warudishe Linda Mama. Sasa wewe bado unazaa?
Sasa hiyo si nikuuzi mimi sisaangi, si mimi mwanaume.
Asante sana, asante sana. Mzee amesema ya kwamba mzee amesema ati Linda Mama wamefanya makosa. Kuna mwingine ako na maono tofauti. Karibu sana, karibu sana. Kuja, kuja, kuja. Unasema unaitwa nani?
Naitwa The Voke Voke Voke. Voke.
Devoke. Unaitwa Devoke.
Yeah.
Sasa Devoke, nataka uniambie wewe unanunuanga ugali?
Nanua unga.
Unanunuanga?
Nanua.
Pesa ngapi sahi?
250. 250.
Hiyo ndio bei.
Hiyo ndo bei.
Sasa wewe unasema namna gani? Iko sawa bei?
Tumefinywa bana. Bei yuko sawa bana.
Sasa wewe ungeambia ni serikali?
Hiyo bottom up hiyo bana inatufinya mazee, inatuumiza. Angalia hapa watu ni mahustler hapa, alafu tunapata hiyo 250 na hiyo ndo tunanunua unga.
Na sijaona mwingine amesema nani mwenye yes, ati bottom up inafanya nini?
Mahustler wako hapa wengi sana hapa.
Vitu vinapanda sana sana.
Bottom up inakufinya. Nani mwingine bottom?
Ndio huyo.
Karibu sana, karibu sana dada, karibu. Thank you, thank you for joining us. This is MC Goodluck right kwa street. Tuko na kila mtu hapa. Leo nataka niulize kwa dada moja tuambie wametoa Linda Mama.
Hata Linda Mama bado.
Maoni yake ni gani? Karibu sana dada. Tuambieko. Wametoa Linda Mama. Wewe unafikiri namna gani? Kuja.
Nafira
Wametoa Linda Mama. Wewe unafikiri namna gani? Okay.
Kuongea.
Amesema eneo ameogopa kuongea kwa sababu ya Linda
Bado wanaogopa kuongea. Ona.
Kuhusu Linda Mama
Mama. Yes.
Unajua Tottenham wamesema siku 100 atakuwa ameteremsha unga.
Yes. Yes.
Tunashaka wamesema tena ni mwaka mzima. So wamesema mwaka tena.
Sasa wewe utaishi mwaka moja ukiongoja unga.
Sasa itabidi lakini sasa wafanye chenye waliahidi sisi.
Wafaji alikuahidi.
Wasema siku 100 watapunguza huko itakuwa 100.
Yes.
Sasa ni 250.
Yes.
Sasa tena sasa hii mkubwa amesema tena mpaka 1 year.
Sasa ungeambia nini president?
Atateremsha huko kwa 100 bwana.
Ah?
Ikuwe 100.
Na wewe umelima mahindi?
Si ndio? Tena hiyo mbolea ifikie kwa ulima kwa kirahisi. Kwa sababu iko serious na hiyo kupata hiyo mbolea ni ngumu sana.
Wewe Okay.
Na warudishe Linda Mama tupeane mimba bwana.
Thank.
Mimba sasa hatupeani.
Hebu sema tena atuwafanye nini?
Warudishe Linda Mama tupeane mimba.
Ati nani mwingine?
Sasa president bwana, tumesema atusaidie sisi wa vijana pia hatutaoa sababu ya Linda Mama.
Ya Linda Mama bana. Mimba sasa hatapeana bwana, hata mambo.
Hiyo pesa bwana ya kulipa hospitali tutatoa wapi bwana? Serikali atusaidie, tushikane pamoja, tukue na venye tulikuwa.
Unamwambia ato
Kura itakosa kuzaana, dunia itakosa kuongezeka.
Bwana, tutapungua hiyo kura atatoa wapi tusipowazaa bwana?
Anyway, tumesikia wazee wamelalamika kuliko wamama. Wanasema Linda Mama irudishwe ama namna gani?
Ni hivyo sababu hiyo kura,
Unasemaje?
Ni hivyo kwa sababu hata hakuna future next time kwa sababu future itaisha.
Kwa hiyo future taisha bila Linda Mama.
Si ndio?
Alafu NHIF unasemaje kuhusu NHIF?
sababu hiyo Linda Mama hiyo.
NHIF. Hapo sasa hapo. Manze angalia kuhusu NHIF hapo.
Mzee?
NHIF tunasema irudishwe kwa sababu NHIF ilikuwa inapunguza malipo kwa wakati mama amejifungua ama ukienda kwa matibabu. Sasa tunasema NHIF irudishwe na bei yake ikuwe chini, affordable.
Affordable.
Ndio nikioa mtu kama huyu vile unamuona hivi, ninaweza kumlipia bili hata ya kujifungua.
Hata ya kujifungua.
Unaona hata anajificha Linda mama.
Na si unaona ni mrembo kabisa. Hata saa hii amestuka na bei hiyo.
Hata sasa hii mizigo hatupei sababu ya Linda Mama.
Yes. Okay, asante sana. Tumekuwa kwa street na tumekuwa tukisikiza maoni ya wananchi na wengi wamesema kwamba Linda Mama irudishwe, alafu NHIF pia naye ipunguzwe ni hakikishe inafanya kazi, alafu bei ya unga Na bei ya mafuta
Ya unga na mafuta.
Na unga ngano.
Na unga ngano. Hii yote ni maoni ya wananchi na hao ndio wameongea.
Ndio hiyo.
Thank you for watching MC Goodluck. Tuonane ile siku ingine. Sina namna hivyo wananchi.